The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Pekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 31 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nikushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo na kichwa kinachosema tumetokana na uungu. Tumetokana na uungu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema kuna maana potofu imekuwapo juu ya maneno mwatokana na Mungu yaliyo katika mstari huu hapo juu. Kwa baadhi ya watu wengine wanafikiri inamaanisha kuwa upande wa Mungu, lakini hiyo sio sahihi. Maelezo ya Mtume Yohana hayana utata wowote, kwa hiyo hayahusiani na kuwa katika upande wa mtu yeyote. Inamaanisha tu kwamba unatoka ndani ya Mungu. Haleluya. Kwa maneno mengine, asili yako ni kutoka kwa Mungu. Wewe ni mzao wake. Wow. Mchungaji anaendelea kwa kusema ni sawa na kile ambacho Biblia inasema katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 18. Inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli, ili tuwe namna ya malimbuko ya viumbe wake. Kwa hiyo, ili kutokea kwa Mungu, Kristo lazima awe ndani yako. Lazima umpokee ili aishi ndani yako. Kumbuka maneno ya Bwana Yesu katika Yohana sura 3 mstari wa 3. Amin, amin nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Maneno ya hitimisho ya mstari wetu wa ufunguzi yanatoa uthibitisho katika hili, yanasema, yeye aliye ndani yenu ni mkuu, kwa hiyo hana budi kuwa ndani yako. Fikiria juu ya hilo. Alikuzaa ili kuishi ndani yako. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, Biblia inasema Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Hii ni Wakolosai sura ya 1 mstari wa 27. Una ushindi kamili juu ya nguvu zote za giza na pepo wabaya waletao uovu, kwa sababu yeye aliye mkuu zaidi anaishi ndani yako. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, soma jinsi tafasiri ya Biblia iitwayo Amplified Classic inavyofasiri kifungu chetu cha ufunguzi. Watoto wadogo, ninyi ni wa Mungu, ninyi ni wake, na tayari mmewashinda mawakala wa mpinga Kristo, kwa sababu yeye akaaye ndani yenu ni mkuu zaidi, mwenye nguvu kuliko aliye duniani. Mungu asifiwe. Mchungaji anamalizia kwa kusema, umemshinda adui na mipango yao mibaya inayosababisha ugumu usioelezeka, shida, huzuni, dhiki na mambo haribifu ya ulimwenguni, kwa sababu wewe watokea ndani ya Mungu. Haleluya. Kuna ukili hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninatangaza kwa ujasiri kwamba nimeshinda nguvu zote za giza na pepo wabaya ambao hupanga mipango mibaya ulimwenguni, kwa sababu ninatoka kwa Mungu, na yeye aliye mkuu zaidi anaishi ndani yangu. Nimeshinda huzuni, nimeshinda dhiki na mambo haribifu ya duniani. Mimi ni mshindi siku zote katika Kristo Yesu. Amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 8 mstari wa 40 hadi 56 na Yoshua sura ya 7 na ya 9. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11 na Zaburi sura ya 103. Haleluya, umebarikiwa sana.
Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.